Kati ya barabara, unaweza imagine. So unaona katikati ya barabara maji imejaa hivyo. Si ati gari imeamua kupita kwenye kuna maji zi. Hiyo ni katikati ya barabara. Na sasa unajua lazima watu waende. Unaona? Lazima watu wasafiri, watu wametoka job. Jam yenye imeshika kutoka pale. Like hii ifikie mtu mwenye anajua anafaa kushughulika. Unaona? Ikubad. Sana sana nahurumia wasee wa Uber. Unajua hizi gari ndogo ndogo ziko na nini? Hazina uzito. So unaweza dhania unapita vizuri polepole ikubebe. So watu enjoy maisha ni hawa pedestrian. Watu wa Route 11, kaza mguu tuende. KMTT, eh? KMT. Kaza mguu tuende. Hawa wako sawa. In fact hii mafuriko iwa affect na mahali popote. Shida ni kupigiwa. No, shida yenye hawa watu wa KMT, MT, kaza mguu tuende ama Route 11, shida wanakutana nao sana, challenge wanakutana nao ni kupigiwa maji na gari. Sasa unaona kama huyu madam anapigiwa maji. But hawa wako sawa. Wangwana, hivi ndivyo hali ilivyo. So hii ni barabara ya Kamulu. So, Kamulu. Kamulu, Kangundo Road. So Kangundo Road hivi ndio kuko. Unaona jam imeshika kutoka hapa mpaka hii barabara yote imejaa maji. Kuna maji ime overspread kwa nini? Inaitwa nini? Kwa barabara. So sidhani kama ni poor drainage ama ni maji ndio imekuwa mingi. Chiki mahali kama pale unafaa kuwa na culvert. Sasa maji inapita juu. Maji ime overreact. Maji iko na maji iko tu na hasira yake kivyake. Yeah, so unajua kukikuwa na obvious, kukikuwa na maji kama hii, it is advisable. Usifai kutembea kwa maji kama hii kama wewe una mguu strong. But kama uko na mguu strong ndio unatembea. Lakini kama wewe uko very weak, be warned, usijaribu kanyaga kwa hii barabara. So hivi ndio kuko jam, kuna jam kwa sababu ya maji obvious. Unaona? Unaona dudi karibu zina meza. Karibu silipasia mimi. So ni hivyo, gari zimefungiana. Unaona sasa hii zimepatana hapa katikati. Kwa sasa inabidi tu wameelewana. Si hata kuelewana. Inabidi umeelewa condition venye kuko. Yeah? Inabidi umeelewa venye kuko. Wewe ukitaka kujifanya venye wewe ni kadere sana, ati yo sijui amepita side gani. Hiyo ya side gani sasa hii hai apply hapa. Story ya nini? Inaitwa nini? Story ya driving school sijui ama ati maintain. Ati maintain your lane. Sijui maintain left ama maintain right. Hiyo ifanyiki hapa sahi. So kitu inafanyika hapa sahi ni tusaidiane, nipishe nikupishe. Nipishe nikupishe. Yeah? So hapo ni Saika. Oh, nilisahau kuambia Saika by the way, pale imekuwa Saika. Hapa tunaelekea wapi? So hii jam imeshika kuanzia junction. Acha niseme kuanzia junction, niseme kuanzia kwa Pastor Kanyari. So kwa Pastor Kanyari mpaka hapa. Like Kangundo Road, hivi ndio hali ilivyo. Leo tarehe ngapi? Mark tarehe. Siku ndio nakumbuka. Leo ni Tuesday. Yeah. So kama ni drainage ni muamue. Yeah? Kama ni maji overreact pia nyinyi tu mtasema. Sababu mimi naona hii mvua ilikuwa kidogo sana. Mimi naona hii mvua ilikuwa kidogo sana. Mimi naona hii mvua ilikuwa kidogo sana. Ya maji kujaa barabara by the way. Wewe niambia hii maji imejaa mpaka imemwagika kila side na hii mvua kidogo. But lazima wa fix mahali, si ndio? Huku kunafaa kukuwa fixed. La at least wafanye kitu. Either watu ama kama ni hizi drainage zimekuwa konde ipanuliwe.
Yeah, drainage zinafaa kupanuliwa. Zenye zimefungana zinafaa kuunblockiwa. Unaona? Like kila mahali kwenye unaenda ni maji. Unacheki saa kama hapa. Yeah. So hii mlolongo yote ya maji imesanyana, kuna yenye imetoka kom. We ni kubada. So hapa ni 18. Bado kuna maji. Like kwa every spot ama kwa kila stage hivi ndio kuna ka. Unaona? Cheki huyu mzee anataka kunimwagia maji. Ona ng'ombe ingine. Anataka kunimwagia maji. Hiyo ng'ombe inataka kunimwagia maji. Hiyo ng'ombe inaenda. Sasa nimwagia maji ba. Yaani pita hii side. Ndio kuna makasiriko ba. So hivi ndio hali ilivyo. So kama ulikuwa na haraka, hapa ndio, kama ulikuwa na haraka itabidi umehold. Sawa sawa. So hao watu wa gari wanatamani sasa wangekuwa pedestrian, wanatembea tu na mguu. Unajua kutembea na mguu ni rahisi kushinda kufanya hivi ndio hali ilivyo bana. Ha? So ni kwa I think unaona na hii side ingine ya barabara inapitiza maji vizuri. But sasa ile side ingine ile ndio haipitizi maji kabisa. Ile side haipitizi maji. Unaona? Hii side iko sawa kabisa. So sijui kama ni drainage ndio mbaya. Sijui ile hii side inapitiza maji, okay? But sasa ile side ingine ndio kuna the problem. Wacha niende ile side ingine msione ni kama niko jaba ama niko aje. So unaona sasa kama pale kwenye maji haiendi, hapa kwenye maji haiendi, I think hapa kuna blockage, ndio maana hapa kuna kuwa na culvert ya kufikisha ile side. Na sasa unaona imejaa pale, maji haiwezi enda over. So hii maji inafanya ingekuwa imekuja huku kwa barabara. But sasa it is what it is. It is what it is. Inabidi watu wamezoea. Licha ya yote hiyo ni kwamba lazima watu wasafiri. Unaona like maji iko sawa. I don't know. I think ni kwenye kuna hizi blockage ndio kuna hii shida yote. But ikitolewa hizo ma blockage kila kitu iko sawa. Unaona sasa kama pale, unaona hapa maji inaenda vizuri sana. Maji inaenda vizuri sana 18.
Fanya kamera. No abudu mota mega makana kamera.
Unaona? Ni kubaya man. Ni kubaya na bado kuna nyesha. Bado kuna nyesha. Ha? Bado kuna nyesha. Unaona?
Habari yako?
Poa sana.
Huko jimu tu kuna mahali anataruka pande ile.
Labda uruke na upitie hapa. Labda upite hapa. Lakini bado unaona pale bado huwezi ruka. Mahali kote kume over flood. Na watu wako na makasiriko.
Atunasemaje?
Nasema ama upitie hapa ama tu uende hivyo utajua kwenye utapita na huko mbele.
Juu elimu yangu nirudi huko ndio nipande hivi.
Pita hapa kwa hii bridge. Unaona hapa? Hapa kuna culvert, ni venye maji inapita juu ya culvert. Hapa katikati. So ni ukanyage vizuri upite hapa hivyo uende hivi.
Ama unisaidie kuvuka.
Nikusaidie kuvuka.
Mimi naogopa, nisaidie.
Sawa, kuja tusaidiane. Oh. Uko wapi?
Ni mingi sana. Hii maji ni mingi sana. Inaweza kufyeka iende na wewe.
Mimi nasikia miguu chini.
Hii bana, hii hapana.
Ngoja,
Hey, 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 hey.
ngoja, ngoja. Ngoja.
Hapana.
Huko juu.
Wazee, hivi ndio hali iko man. Yaani ni kubada, eh? Ni kubaya kabisa. Hapo unakaa kwa maji unasikia unasikia unaweza enda na maji. Nakwambia kama wewe mguu yako ni konde. Oh, sana. So hapa ni Feruz. Feruz. Yeah. But hii kitu inataka tu solution. Unaona? I think kuna job inafanyika mtaani ile ya kufungua hizi drainage. But sasa I think kitu yenye inafaa kufanyika, tunafaa tu kukuwa na long term solution. Unaona? Si ati yo ikuwe ni maandamano ama ikuwe ni nini, but tunafaa kukuwa na solution. We as Kenyans, unaona? Juu tutashinda tumepanga maandamano, tutashinda tumeongelea serikali nini nini. But sometimes inakuanga mzuri pia mtu kujisaidia, yeah? Hebu tu step up sisi wenyewe kama gava, juu hii yote wanajua. Unajua hii ni katikati ya, imagine sasa hapa ni kwa barabara, maji imejaa hivi, unaweza dhania hii ni lake. Eh? Hapa unaweza toa samaki mzuri sana. Hapa unaweza toa samaki mzuri sana.
Weka simu kwa mfuko.
Wewe, simu ni yako ama ni yangu? Nonsense. So, oh, msijali, nakuanga hivyo. Ule jamaa ananiambia niweke simu yangu kwa mfuko. Simu ni yangu ama ni yetu. So imagine hapa ni katikati ya barabara. Hii ni barabara. Kama muamini simuone. Unaona? So hii kitu inataka solution. Inataka tu solution mzuri ya polepole. Gari zinatu. So unajua kwenye kuna maji lazima tu gari na iende na hiyo pace. Ndio at least maybe sijui sigwame ama. Eh? But hiyo ndio lazima tu iende hivyo katikati ya barabara. So hii ni Kangundo Road, kume flood hivi. Na unaona mahali kama pale, so pale kume flood kwa sababu like hii maji inaingia kwa barabara kwa sababu mahali kwenye kuna culvert pale kuna block, so maji haiwezi pita, inapita, inabidi imeingia kwa barabara. Na ikiingia kwa barabara ndio hivyo sasa. Ikifika kwa barabara inatawala. Eh? Hatuwezi, okay, venye tu walisema oh, tuwezi lalamikia gava sababu sio gava imesema mvua inyeshe, but at least waangalie vitu zingine. Unaona? Mahali kama hapa, so I think area zinakuwa affected sana ni zinafaa kuangaliwa. Area zinakuwa affected sana ndio zinafaa kuangaliwa. To focus na mahali kwenye kuko affected, sio tu kila mahali juu. No, wacha tuanze na mahali. Oh, hebu angalia ni katikati ya barabara, gari zinapita ni kama ziko Indian Ocean. Tricky sana. So hivi ndio hali ilivyo. Ni kubaya. Maji kila mahali. Hapo hizi. Unaona sasa kama hii maji badala ipite kwa culvert inapita juu, na ndio maana inajaa kwa barabara. Huku upende usipende, lazima utapenda maji. Yeah, lazima tu, hii utalazimika kupenda maji.